Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Shahada ya uzamivu, yaani udaktari wa falsafa katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, akibobea katika sayansi ya kemia. Kikazi, Dr. Magufuli amewahi kuwa mwalimu, mtaalamu wa kemia shule ya sekondari ya Sengerema kabla ya kuingia katika ulingo wa siasa mwaka 1995 kwa kugombea nafasi ya ubunge katika jimbo la Chato. Mwaka huo huo alifanikiwa kupata nafasi hiyo ya ubunge na pia kuteuliwa kuwa naibu waziri wa ujenzi. Miaka mitano baadaye aliteuliwa kuwa waziri kamili, ambapo kwa nyakati tofauti amekuwa waziri katika wizara mbalimbali ikiwemo Wizara ya Ujenzi, Ardhi na Maendeleo ya Makazi na Wizara ya Mifugo na Uvuvi.
Kwa hiyo nataka kukuthibitishia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ukitaka sasa kwenda Dar es Salaam hutaji kupita Kenya, bali unaweza ukaamua kupita Mwanza na mpaka Dar es Salaam na hadi mpaka Mtwara ukipita kwenye barabara ya lami. Hayo yote ni matunda mazuri ambayo yanatokana na makusanyo mazuri Mheshimiwa Mkapa uliyoyaweka.
Katika nyakati zote hizo akiwa katika wizara mbalimbali, Dr. Magufuli amekuwa mchapakazi, kiongozi mfuatiliaji na aliyetimiza majukumu yake kwa usahihi mkubwa. Hii ilifanya mwaka 2015 Dr. John Magufuli kuingia katika kinyang'anyiro cha kuwania kiti cha urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwezi Julai mwaka 2015 jina lake likapitishwa na Chama cha Mapinduzi CCM kuwa mgombea urais kwa tiketi ya chama hicho tawala. Na katika uchaguzi uliofanyika Oktoba 25, Tume ya Taifa ya Uchaguzi yaani NEC ilitangaza matokeo kuwa Dr. Magufuli ameibuka kidedea. Matokeo hayo yalitangazwa siku yake ya kuzaliwa, yaani Oktoba 29 mwaka huo wa 2015. Siku saba baadaye, yaani Novemba 5, Dr. Magufuli akaapishwa kuiongoza serikali ya awamu ya tano.
Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Miaka 60 sasa tangu kuzaliwa kwa Rais Dr. John Magufuli, na pia ni miaka 4 tangu aingie madarakani kama kiongozi mkuu wa nchi. Taifa limeshuhudia maendeleo katika sekta mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kukua kwa uchumi, ambapo tumeshuhudia Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA ikiandika historia katika ukusanyaji mkubwa wa mapato. Katika sekta ya afya, huduma zimeimarishwa kwa kuongeza idadi ya zahanati, vituo vya afya vimejengwa 352 na hospitali za wilaya 69. Si tu kuongezeka kwa sehemu hizo za kutoa huduma za afya, bali hata zile hospitali za rufaa zimekuwa zikitoa huduma za upasuaji na matibabu, ambapo awali yalikuwa hayapatikani hapa nchini baada ya kuwa na vifaa tiba vya kisasa. Kicheko kimeenda kwa wanafunzi baada ya serikali kuanza kutoa elimu bure, hali iliyosababisha ongezeko la wanafunzi, huku madawati na madarasa navyo vikiongezeka ili kuboresha mazingira ya upatikanaji wa elimu. Miundombinu ya usafiri imekuwa ya kuvutia baada ya serikali kuwekeza kwa kiwango kikubwa katika usafiri wa anga, ambapo ATCL sasa ina ndege zinazoweza kufanya safari za masafa marefu na mafupi, hali inayovutia si tu wananchi bali pia na watalii kutoka nje ya nchi, na hivyo kuchangia katika ongezeko la mapato ya taifa. Miundombinu ya barabara imezidi kuimarika, ambapo tunashuhudia barabara za kiwango cha lami zikijengwa katika maeneo mbalimbali nchini, ikiwemo zile za juu katika jiji la Dar es Salaam pamoja na madaraja kwa lengo la kuimarisha usafiri katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Mradi mkubwa wa reli ya kisasa SGR unaendelea kwa kasi, ambapo wasafiri wanatarajiwa kunufaika na usafiri wa uhakika na wa kasi. Katika kuhakikisha wananchi wanapata nishati ya umeme, mradi wa umeme vijijini yani REA umewanufaisha wengi ambao hawakuwa wakipata huduma hiyo, huku mradi wa kuzalisha umeme kwa kutumia maporomoko ya maji ya mto Rufiji ukiendelea kwa kasi.
Mzaliwa huyu wa siku ya leo amekuwa msaada mkubwa kwa wananchi wanyonge, kwani staili yake ya kuwatembelea wananchi, yaani ziara za mikoani, pamoja na utatuzi wa kero za wananchi papo kwa papo, zimekuwa zikisaidia wananchi walio wengi.
Hakikisha ndani ya siku 5 waliokula fedha za wananchi wa hapa wa Chikuku washikwe, wapelekwe mahakamani.
Rais Dr. John Magufuli, tunakupa heko unapoadhimisha siku yako hii ya kuzaliwa, ikiwa ni siku 7 tu kabla ya kuadhimisha miaka 4 madarakani.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.